Hatua kwa hatua, chocho za mitaa.
So
Sawa. Sasa naamini kwenye kuokoka kwako kumekufanya uwe na huruma sana, si ndio?
yeah.
Ya, uwe na imani nyingi sana. Kupitia Cheka Tu mkoani Mbeya alikuwa anafanya Cheka Tu Comedy Search.
Yeah.
Ulipewa nafasi kati yako wewe na Neema.
Yeah.
Ukaruhusu Neema aje Dar, wewe ubaki. Hebu niambie, ni fikira ulifikiria nini kumruhusu Neema aje Dar, wewe ubaki Mbeya? Na wewe ulikuwa uko katika shindano la kutamani kwenda Dar.
Yeah. Kwanza mi hata kushiriki kwenyewe. Kwa mimi masuala ya kutamani kwenda da, mi nilienda kushiriki Cheka Tu ile search. Sijui hata wanatakaga nini. Nilichokuwa najua tu pale mimi ni kwenda. Unatokea hivi kama nsiuka. Unacheka. Unajua ndo walichokuwa nakitafuta. Na ndo kitu nilienda kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyofika pale nilifika kwa imani, na nakumbuka kipindi kile tulikuwa kanisani tuna mfungo wa vijana wa siku 40 na ile ilikuwa kama siku ya 29.
Ndio.
Nimelegea mibonyeo humu.
Yeah.
Nimeenda hata ukiangalia ile picha nafikiri nayo hata kwenye simu.
Yeah, ndio.
Ukiangalia ile picha mibonyeo, yani ile nimekonda sasa niko pale, mimi ndo kiongozi wa, sababu nilikuwa mimi ni mchungaji wa vijana church. So nimeenda kwa imani sana. Nakumbuka alinipigia simu Haleluya kutoka Dar, wamekuja Cheka Tu hapo, naenda kashiriki. Kipindi hicho mimi nina viklipu vyangu vya usichanganyikane na sisi. Kama kwenu we mama yako tukasema uoshi chemli.
Mm.
Usichanga hivi hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wameshaanza kunifahamu, lakini sio stand up comedy ambacho nilikuwa nakifanya. Nilikuwa nafanya vituko, vile ni vituko. Kwa hiyo nilivyoenda pale nikajua kile ndio kitu wanataka. Sasa nilivyoenda raundi ya kwanza, kwanza nilivyofika pale nikakuta watu wameandika majina. So majina yalivyo ndo mtu utavoanza kuingia. Mimi nilikuwa kama mtu wa tatu kufika. Nikasema hebu niweke mimi namba 1. Nataka nikawaombee humo ndani ili mkija mkute kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Kwa hiyo wakaniweka namba 1. Kwa hiyo nimefika pale namuona ndo mara ya kwanza Zembwela Baba Levo Koi yule pale.
Mm.
Nikafika nikawaambia tuombe. Afu ukiangalia ile clip utaona. Sasa ndo maana hadi najiuliza gani mimi nilishindeje? Kwa sababu mimi nilienda pale yale maombi nafikiri. Kwa sababu nikasema Mungu au umewatuma kama Musa. Mimi sibaki tena Misri na mimi natamani kwenda Dar.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nachekesha kwenye maombi. Kwa hivyo nilivyosema ame, wakasema yeye ame. Haya tuchekeshe. Nikasema si nimechekesha kwenye maombi.
Mhm.
Haya nenda. Kwa nikatoka nje raundi ya kwanza.
Kwa uliongea tu nimechekesha.
Mimi nikamwambia si tayari umo kwenye maombi. Ndio ulikuwa unachekesha hivi.
Eh.
Baba Levo wakati kisa tu kichwa. Kwa hiyo nikatoka nje. Sasa nilipotoka nje ndio nikaanza kusikia watu wanaingia ndani wanachekesha sasa. Nikasema mbona mimi nilichoenda kufanya ni kitu cha tofauti. Ila nje nikawa nawaambia mimi naenda Dar. Nimeanza kwa kwanza mimi naenda Dar, nimeenda kuwafungulia. Sasa madogo wengi waliokuwa wanakuja wanazifahamu clip zangu. Sasa kama yuko huyu brother mimi sishiriki, atashinda tu huyu brother, huyu brother anafahamika.
Hatutoboi. Eh.
Wao wakawa wenyewe wananiogopa mimi, wakati mimi najua hapa sitoboi.
Mm.
Ila moyoni sasa na imani yangu niambia wewe unaenda Dar. Nikawa nawaambia watu unaenda Dar. Hata Neema nakumbuka nilimshirikisha sana nje, kwa sababu mdogo wangu kuwa na imani kama yangu. Mimi sija perform vizuri ila Dar naenda. Yaani wamenifuata mimi. So nilikuwa na hiyo imani. Sasa hadi tunaenda raundi ya pili tulibaki watu, hatukubaki vile watatu hadi mimi kumchagua Neema. Tulikuwa watu wanne. Wao wanataka watu wawili. Wakasema hivi, tulikuwa mimi, Nox M, Neema na jamaa mmoja. Wakasema jamani chaguaneni. Kati yenu wewe wawili, wakaanza Nox na yule mwenzie. Nani aende Dar, nani abaki? Wale wakaanza mimi niende, mimi niende, mimi niende, mimi niende. Mimi kwanza ndo nimemwandikia hapo nje alivyoviongea humu ndani. Mimi ndo nilikuwa namuelekeza, wakaanza kubishana. Ikabidi kula zipigwe pale mbele. Akashinda Nox kwa kula 2-1. Kwa yule jamaa ni mtangazaji wa radio fulani Mbeya, akatoka. Tukabaki watatu. Haya na wewe Eliud na Neema. Hata waliposema tu vile mimi nikamnongoneza Neema na wala na anataka naye tubishane, nikamwambia hamna dogo wewe utaenda tu. Kwa sababu by the way mimi Neema nimesoma naye afu ni binti wa mtaani kwetu.
Nayo nenda.
Nikasahau yote. Unajua kina Neema ndo walikuwa watu wa kwanza, alikuwa mtoto wa mwanajeshi kununua TV. Kwa hiyo sisi kwao ndo tulikuwa tunaenda kujifunzia remote ni nini na kwenda kuangalia.
Mm.
Kwa hiyo mimi mara nyingi vitu ninavyochekesha nikisema tuko tunaenda kuangalia sijui video ni kwa kina Neema asilimia kubwa.
Okay. Mm.
Yeah. Wakati na mruhusu Neema kwamba yeye aje, yani moyoni mwangu nilikuwa nina amani, alafu sina mashaka wala sioni kama napoteza nafasi yoyote kubwa.
Ndio. Ndio.
Yani nilikuja kugundua ile nafasi kubwa ni baada ya kuja Dar. Yani na ya hivi saizi ndo nagundua ile ilikuwa ni opportunity kubwa sana.
Kubwa. Ah.
Lakini hapa nilipofika ni kwa sababu ya kile nilichokifanya kwa ajili ya yule binti.
Okay.
Hapo ndo nilianza kumuelewa Mungu sasa vizuri. Na ndo maana nafikiri labda kwa sababu pia nilikuwa niko kwenye maombi, kwa kuna vitu tu Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia bwana hiki hebu kiache kiende. Yaani nilikuwaga siko tayari kwamba ni hata hivyo nitaliacha kanisa bwana niende huko.
Yeah.
Yaani kama mimi nilienda tu kushiriki, kwa sababu pia nakumbuka nilimpigia simu mchungaji wangu naenda kushiriki kitu fulani.
Mm.
Sasa ya Diamond nenda.
Kwa hiyo alienda na akaniombea.
Ndio.
So yani nikaona mimi hata nisiposhinda kama ataenda Neema akifanya vizuri ni proud kwa mkoa mzima.
Ni sawa, ya.
Lakini mimi nilivyokuja huku ndo nilikuja kugundua, kwa sababu ilienda tukafanya raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, Neema akaja akatoka. So nikabaki mimi pale.
Ndio.
Lakini nikaja kujifunza ni nini nimepoteza, ni kipi ambacho labda nimekiacha, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yangu na Mungu labda yameimarika zaidi, lakini hii position ilikuwa ni kwa ajili yangu.
Ndio.
Kwa wakati mwingine unaweza kuona unapambana tu unampiga mtu vita, kumbe hata ashindani na nafasi yako. Yaani kuna sehemu tu yeye utamwacha, wewe utaendelea mbele.
Kweli.
Kwa kile kitu mimi kilinifundishaga ndo hadi leo naishi nacho. Na namshukuru sana Mungu kwa ile hekima ambayo nilifanya. Na haikuwa kinafiki wala haikuwa kwa intention yoyote kwamba labda ili wanionee huruma au nini. Unanielewa? Kwa hiyo ilitokea tu vile baada ya kule, kwa sababu watu dunia sasa hivi hawaamini kama kuna mtu unaweza ukafanya kwa ajili ya mtu mwingine labda. Kwa hiyo iliwashangaza pia kuona hicho. Kwa hiyo mimi nimekuja da, tunaanza kushiriki comedy search, audition zinafanyika sasa kwamba watu watoke wapungue, tuko watu zaidi sijui ya tuko 30 sijui 10 na ngapi.
Ndio.
Nimekuja da, naenda naongea kawaida tu, sijui chochote. Mimi ndo mtu ambaye nimeingia danger zone mara nyingi kuliko watu wote.
Okay. Mm.
Na nilichokuwa nakitumia silaha yangu kubwa mimi ilikuwa ni maombi na mifungo. Nikasema hapa mimi sitoboi. Ila hiki kitu mbona Mungu amenileta da, si angeniacha Mbeya.
Mbeya, ya.
Kwa danger zone ya kwanza nimeingia. Chali. Mara pili tena wanasema Eliud tena umeingia danger zone nyingine. Mapokeo ya watu kwenye social network yalikuwa ni makubwa na matarajio yao yani makubwa sana kwangu. Hadi sasa wananiamini nini?
Nini, ya.
Watu ambao utafanya fresh, utafanya fresh, unajua. Sasa mara ya mwisho siku ambayo siji kusahau.
Mm.
Nakumbuka baada ya danger zone ya kwanza, ya pili alinifuata Haleluya. Haleluya ni omboi.
Okay.
Tunafanya naye cheka tu. Akaniambia, omboi, wewe unajua sana comedy. Na vitu vinavyochekesha ni vile vile ambavyo umevifanya kwenye clip zako, isipokuwa hujui jinsi ya kuvipangilia.
Pangilia. Mm.
Njoo ghetto mimi nikuelekeze. Unajua ukiitwa ghetto na mwanaume mwenzio,
Mhm.
kwa vijana wa sasa hivi unaweza ukawa na mashaka. Lakini yule bwana alivyoniambia njoo ghetto nije nikuelekeze, ni omboi, nimesoma naye.
Eh. Mm.
Alafu pia nina story naye na yeye ya maisha ya shule. Sababu yeye tena ile si sawa.
Mm.
Haleluya kwao walikuwa na hela bwana. Sasa kwa kina Haleluya ni kama hivi. Hapa si About Bongo hapa, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa About Bongo shuleni ni hapa About Bongo.
Mhm.
Kwa kina Haleluya ni hapa. Mimi nyumbani ni hapa. Badala mimi nije shuleni, kwa sababu kwa kina Haleluya wana utaratibu wa kunywa chai asubuhi. Nilikuwa naenda kwa kina Haleluya nampitia.
Eh.
Alafu kule kulikuwa na uhuru kweli, chai unajimiminia mwenyewe ya maziwa. Yaani hadi nilikuwa natamani hiki kikombe ukibonyeze kiwe kirefu kwa sababu unamimina, unakuta mama yake afu yeye hawasimamii.
Kirefu. Mm.
Unajua nyumbani unakunywa chai, mama anaangalia umeweka vijiko vingapi.
Ngapi?
We sweet hiyo, ongezea sukari, changanya vikombe, mgawie na mwenzio. Sasa kule kwa kina Haleluya ulikuwa ni free.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa naweka sweet vibaya mno. Yaani hadi inabaki mle kwenye kikombe naitolea na kidole. Kulikuwa na uhuru wa manyani, wanakula slesi, ukoko, yani asubuhi.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kumpitia. Sasa baba anashangaa, huyu aliondoka saa 1, mbona anapishana naye tena saa 2 haya maeneo?
Mm.
Alikuwa wapi? Yaani mzee hicho kitu nafikiri atakuja kujua sasa hivi kwamba nilikuwa naenda kumchukua Haleluya kwa sababu kwao maisha yalikuwa ni safi. Kwa hiyo naenda Simike namchukua Haleluya ndo tunarudi Alengo. Oh, ni omboi ambaye ni mwanangu pia maisha ya skuli huko.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo alivyoniita nilienda kwake, nakumbuka Mbezi ndo kwa mara ya kwanza napanda gari bila kuwa na mtu wa kunisindikiza. Naenda Mbezi huko Afrika sana, Afrikana kule chini ya.
Mm.
Kwa hiyo nikafika pale akanielekeza shuka hiki kituo kwanza, nikashuka ambacho sio chenyewe. Sitaki kuuliza tena.
Mjuaji.
Mjuaji hasa ndio najua tayari inaonekana Wasafi tena TV huko.
Mm. Mm.
Wanianze kuuliza. Hapo kidogo watu wanatufahamu. Ah, wewe kama ni nakuonaga wapi wapi hizo.
Mm. Mm.
Najua kwa sababu Comedy Search ilikuwaga ilienda sana. Kwa hiyo alivyokuja akanifuata akanipeleka, ndo akaanza kuniambia hebu play clip zako. Nikaanza kuplay, ananiambia umeona hiki? Sasa hivi ndio vinavyochekesha, na wewe uandishi wako ni wa tofauti, wewe unazungumza maisha halisia. Sasa chukua hiki. Ndio mara ya kwanza nakuja na ile story ya jamaa yangu Alex Kado. Ile ndo nilifanya hadi finali. Yaani mimi nilifanya story moja. Nilifanya story ikanitoa danger zone, nilifanya story ikanipeleka kwenye top ngapi, nilifanya story hadi naenda finali.
Mm.
Ni ile ile moja.
Hiyo hiyo moja.
Yaani nilikuwa nikifika hivi nikiishia kusema kwa hiyo mama akatuambia sitaki kukuona. Watu wakapiga makofi, basi katikati umefanya vizuri. Wiki ijayo naanzia. Kwa hiyo mama alivyosema sitaki kukuona.
Pale pale. Eh.
Tukaendelea kuangalia video. Yaani story ilikuwa inachekesha tangu imeanza hadi naenda finali.
Okay.
Ndio nilikuwa na story hiyo. Kwa hiyo Haleluya ndo alinifundishaga mimi comedy unatakiwa ufanyeje.
Na mimi nikaja kugundua kumbe ni mchezo mwepesi, lakini vinginevyo angeniacha labda ningetoka, kwa sababu nakumbuka siku ya mwisho ambayo mwenyewe hadi nililia.
Mhm.
Mimi siliagi mimi, ila siku ile machozi yalinilenga lenga kwa sababu siku hiyo ndo ilikuwa sasa wanachagua watu wa kwenda finali.
Kwenye Cheka Tu. Okay.
Ukitoka ndo danger zone hiyo mimi nimeingia. Hapana, sasa ilikuwa ni danger zone ya mwisho ambayo baada hapo ndo Haleluya alinifundisha sasa.
Okay.
Hiyo danger zone ya mwisho nimeenda. Mimi ndo nimefanya vibaya. Unajua sisi vijana tuna unafiki, watu wanakufuata, yani wanajua kabisa wewe ubaki. Wananipiga piga mgongoni. Safi sana, lakini sio mbaya.
Wanakupa moyo. Eh.
Ila mimi nikatoka nje nikampigia simu maza, nikamwambia mama mimi nitarudi sababu production tulikuwa tunafanya Ijumaa, Jumatano afu kipindi kinaruka Jumapili. Mimi nitarudi Ijumaa. Sababu ulikuwa ukitoka tu wanakulipa hela yako, nani aendelee kulea kwenu? Nauli 60,000 Mbeya. Sasa nikamwambia mama mimi nitarudi Ijumaa kwa sababu nilichokifanya leo siwezi kutoboa.
Siwezi kutoboa.
Nikampigia simu na mwanamke wangu yule. Nikamwambia bwana narudi Ijumaa, hamna tena vya Cheka Tu sijui nini, nimetoka. Akasema no, usikate tamaa, mbona tumemwomba Mungu. Na mimi mchungaji alikuwa ananiombeaga sana. Na nilikuwa na principle moja. Nafunga kama najua tunaenda kushiriki labda ni kesho. Nafunga leo siku nzima siri. Na ile siku ya pili nayo siri. Alafu ni kinini natoa na sadaka. Yaani nilikuwa najua hii ndio mbinu pekee itanisaidia. Nao huwezi amini siku hiyo nimefanya vibaya mimi kabisa. Lakini wanavyosoma watu ambao wanatoka, nimebaki pale natetemeka, afu najifanya gentleman. Nakumbuka nilivaa shati yangu moja rangi mbili, ile huku ina unjano njano, huku nyeupe, nimechomekea vizuri na raba nyeupe. Mjanja sasa. Ndio siku hapo natoka ninatetemeka.
Mm.
Baba Levo akasema, Eliud, bwana tulikuchukua Mbeya kwa sababu ulikuwa na huruma na moyo wa upendo, watu wote walishangaa. Tumekuleta hapa lakini umekuwa ni mtu mwenye mazoea, ufanyi vizuri, kwa hiyo tumekubeba, tumechoka. Lakini sasa naomba nikwambie, kuanzia sasa wewe unaenda robo final. Kwanza miguu iliisha nguvu kama wazungu, yani nataka nizimie kama wazungu. Unajua wazungu kivitu kama hivyo wanazimia.
Yeah.
Sasa nikaangalia kule chini kulikuwa kurefu. Sasa nikajitupa hapa, nikalegea, nikaisha nguvu, nikawa najishikilia kwenye ile stage, nikanyong'onyea kama wazungu, nikaja nikapiga hivi. Ukiangalia hata ile video utaona, nikainama hivi chini, nikaanza sasa hapa lazima machozi nipate kwa uchungu.
Mm.
Nilikaa pale basi alikuja kutoka mtu mwenyewe hata yani uzani kabisa. Yaani kiukweli pale ndo nilisema Mungu wewe ni mkali. Ndio maana mimi mtu hawezi kuniambia chochote kuhusu Mungu. Yaani mimi nimemuona kwa macho yangu, sio kwenye hatua moja, achana na kwenye mashindano.
Mm.
In terms of maisha yangu mimi, vitu vingi mimi huwaga nashinda kwa ajili ya hicho kitu.
Ndio.
Na ndio maana nawaambiaga watu, mimi naweza kuwa sina kipaji. Yaani makomedian bora unaweza usiniweke, ila watu wenye kibali kwenye kazi zao, mimi nitakufanya vibaya sana. Kwenye kuhusu ya kuchekesha mbele za watu.
Mm.
Mimi hilo Mungu najuaga yuko na mimi. Kwa sababu mimi naichukulia kama huduma. Alafu nasemaga Mungu, kama hiki kitu sistahili basi usingeruhusu niwe hapa. Kwa hadi umenileta huku natakiwa niwahudumie watu wafurahi. Sasa nisipowafurahisha ina maana wewe wataona Mungu aliyemleta ameleta kitu cha ovyo sana.
Ndio.
Oh, jani. Kwa mimi nikiendaga naenda kama niko kwenye huduma, kwenye jambo ambalo Mungu amenituma nilifanye. Ndio hicho ninachomshukuru Mungu. Kwa hiyo na nilipata neema ya ajabu sana ya kukubalika na watu. Sana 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 sana. Mimi yani sina mashaka kuhusu watu. Sina mashaka. Na ndio maana maisha niliyoyachagua, yani sifikiriagi kuyaacha kwa sababu nilikotokea kama nilikuwa ni mshamba, ni hivi hivi watu walinipokea na ushamba wangu na maisha ni. Yaani sisi utakuta siku naelezea vitu ambavyo sivijui wala sijui. Comedy ni kuandika, wa kuandika tuwaachie wanaoandika, wale maconscious ndio kama kwenye hip hop wapo wakina Rapture, wapo wakina Disaster.
Mm.
Yaani wewe unayefanya vya maana sawa, mimi hivi hivi vyangu watu wanavipenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndio maana nilichagua hata staili yangu ya comedy nitaifanya kwa namna hii. Yaani ni hivyo tu, yani sitakuja kusema sibadiliki, sawa, sio dhambi kama sibadiliki, lakini naamini hiki Mungu alichonipa ndo kwa ajili ya watu ambao wako kwa ajili yangu. Kwa sababu siwezi kumchekesha kila mtu, shida zimetofautiana. Kuna wengine ninachoelezea hata wakijui wanahisi ni kwa mganga, anasema kwao kulikuwa na chungu.
Mm.
Hey, yani haelewi hayo mambo. Lakini wanaoelewa wapo, wanafurahi.
Ni kweli. Mm.
Hey, na mimi ni yangu ni watu wafurahi. Sasa katika watu milioni 60 nitawachekesha wote, mimi ni hela. Hii sio hela.
Sawa. Ulivyotoka Mbeya wewe na Neema, mkaja Dar kwenye Cheka Tu. Lakini kwa bahati mbaya Neema kufanikiwa kuendelea mpaka kufika hata hatua za mbeleni, si ndio?
Yeah.
Kwa nafasi ulionayo sasa hivi, uliwahi kufikiria kumpush Neema kusogea sehemu fulani kwenye kuchekesha au comedy kwa ujumla?
No. Sijawahi kufikiria na sifikiri kama naweza kufanya hivyo. Kwa sababu mimi ninachoaminiki siku zote kwenye haya maisha ni sawa na walimu. Sifikiri kama kuna watu wanarudigi kuwashukuru walimu wa shule za msingi.
Yaani kuna mtu tu unakutana naye akuvushe hatua moja. Labda mimi nilichofanya ilikuwa ni yeye aje da afahamike, atumie pale alipofikia kupata vitu vingine. Ilikuwa labda tu ni hapo.
Ndio.
Lakini kama nitaona kuna nia ya, yani kuna nafasi ambayo mimi naweza tena nikafanya kwa ajili yake, ni dada yangu, nitafanya.
Ndio.
Lakini siwezi kuahidi kusema au nasikia mzigo sana kuhusu maisha ya Neema, nitakuwa muongo. Mzigo nausikia kwa ajili ya familia yangu, vitu vingine. Mimi mwenyewe natakiwa nifike mbali. Ila itakapotokea kuna kitu natakiwa nifanye kwa ajili ya dadangu, ni sister, au atapotaka blaza, naomba unisaidie sehemu fulani, naweza nikafanya. Ila siwezi kusema nina deni la kufanya kwa ajili yake. Nitakuwa ni muongo sana. Mimi naamini kila mtu Mungu amempa mtihani wake ambao ni wake yeye. Yaani mimi siwezi kusolve kwa namna yoyote. Mimi naweza nikawa nalazimisha, wewe unaweza kuwa comedian mzuri, namleta huko.
Ndio.
Kumbe Mungu alitaka apite kwenye comedy ampeleke labda kwenye utangazaji, kwenye uimbaji.
Kweli.
Sana kwa namlisha matango pori. Kwa hiyo yeye atakapoona kwamba labda anataka kufanya hiki ambacho nakifanya au anafanya kingine ambacho mimi naweza nikamsupport, nitafanya hivyo. Lakini siwezi kusema nina mzigo nataka dadangu afike mbali, hapana. Tupo sawa, tunafahamiana sawa, lakini kuhusu destiny na kusudi la mtu Mungu ndo ameweka ndani ya mtu. Kwa sio kila mtu anaweza akakusupport unachokifanya wewe. Na sio kesi kutokusapotiwa. Kwa hiyo iko hivyo tu, hicho ndo ninachoamini.
Kweli.
Ni dada yangu nampenda, najua tulikotoka, ni familia, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema labda kuna kitu naweza nikaahidi au nikasema natamani kufanya kwa ajili ya Neema.
Ndio.
No, no, no.
Kwa nafasi uliokuwa nayo sasa hivi, nafikiri kutakuwa na vitu vingi sana unapitia kupitia mitandao ya kijamii, vishawishi, message nyingi za wadada, watu wengi wanakusumbua.
No.
Na umesema ulipotoka huko ulikuwa ni mtu fulani wa dini, yani umeokoka kiujumla.
No.
Hebu niambie, unawezaje kulinda status yako, kucontrol kazi yako na mahusiano yako kwa ujumla?
Yani kuna kitu kinaitwa mahusiano, yani kunaitwa, wanasema ukishajijua wewe ni mtu wa namna gani, kujiongoza mwenyewe ni rahisi sana.
Ndio.
Dar es Salaam ndo kituo cha watoto wazuri, ndo makao makuu ya starehe, kila kitu, yani akili zote mbovu unazoziona kwenye video ziko mji huu. Kwa hiyo mimi sijisikii vibaya kuto kufanya kila kitu ambacho kipo hapa Dar es Salaam. Na sio kila kitu lazima ukifanye hii dunia, lazima ukubali. Kwa maana sio tu kila kitu, yani hata wanawake ikija kwenye nini, kwa sababu wanawake walivyo, yani ndo kitu rahisi sana kuvuruga maisha ya mtu kuliko hata pombe watu wanavyofikiria. Yani mimi nilijigunduaga kitu kimoja kwamba kama Mungu mimi ananipa hii nafasi, kusudi lake alikuwa anirahisishii mimi kupata mademu. Sio, unanielewa?
Ndio.
Yaani Mungu hawezi kukurahisishia wewe kupata mademu.
Mm.
Yaani kwamba Mungu mimi amenipa umaarufu ili ndio niwe chombo cha starehe sasa, kwamba wanawake ni.
Mm.
Unajua kuna position ukifika wanawake wengine akili zao labda naamini au huyu anastahili kuwa mume wangu.
Kweli.
Lakini mimi kuna mtu huyo niko naye huko, sio Eliud, sio nini, yani nipi sio MC Eliud wanayemjua leo, yani nipo tu huko ndo mweusi sasa hivi si nimetakata hivi, nilikuwa weupe huu upande kwenye kucha hii.
Ndio. Mm.
Sasa hivyo ni kitu sasa cheusi kabisa vile niko huko. Mtu yuko na wewe. Anavumilia, watu wanashangaa saa zingine kwa lakini yuko na wewe tu.
Mm.
So sometimes laana zingine sio akupe mamako tu, anaweza kukupa hata mwanamke kwamba hili ni jamaa hili, yani na roho mbaya sana.
Mm.
Alafu yani kwa nini uje ubadilishe? Yaani ubadilishe mwanamke, yani kwamba yani anaongeza nini kwenye biashara? Mimi unajua nafanya stand up comedy. Mimi sio mwanamuziki kwamba sijui mimi na wife tutaenda kwenye kupokea tuzo za Grammy.
Ndio.
Yaani sijui labda nataka kwenda kufanya naye photoshoot. Mimi nataka mke wa kulea watoto.
Ndio.
Awe mama mkwe mzuri kwa, awe mkwe mzuri kwa mama yangu, awe ni mtu mwenye anajua maisha yangu. Kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi naweza nikawa siwezi kuingiza chochote. Sasa yeye amenijua kipindi nina ziki, kipindi nini, lishwa sana kachumbari. Kwa hiyo nimwambia, wewe mtu unampa advice, wewe ni papara zako, parachichi mnalikosea, alichanganye na vitunguu. Ni mtoto wa kike ambaye angeweza tu kwenda huko kutafuta menu zingine.
Mm.
Anakuwa rafiki, tumekuja kwenye mahusiano, ni mtu ambaye anamcha Mungu. Sasa nitakuwa nataka nini? Kwa hiyo mimi wanawake hata wakini DM, yani zingine nikizionaga, tunajua watu wana roho ngumu hadi mtu anakwambia nioe. Una mimi namjibu kitu, wacha we. Sasa sababu sasa ninapojibu pia anajua kabisa huyu. Na mimi ni huwa nawaambia watu, yani mimi siwezi kuficha ficha, sijui ni kufariji, niseme lani kuonesha dalili za kwamba tunaweza tukawa pamoja kesho utanidanganya na mimi nitakudanganya.
Ana ndio.
Ni kazi sana kutengeneza mazoea. Yaani leo hii mimi nipate mwanamke nimzoee tena miaka zaidi ya miwili, sasa nitakuja kuoa wakati kilomita zimekimbia sana.
Mm.
Kwa huwezi kuoa tu sample uifahamu kwa sababu umekutana nayo huko. Mazoea ndo yana kazi.
Ndio.
Tabia nayo kuitambulisha kwa mtu kila siku tunachoka. Naye huyu aanze kujua labda sipendi maboga, ni hadi aje ajue hiyo situation ni lini.
Ndio.
Aliyeyajua ya kuhusu mimi yanamtosha, tunasubiria neema ya Mungu akitupa kibali, unachukua sample unakaa nayo. Kwa sababu ishajua kabisa hiki kichwa ni kichwa hiki. Kwa sababu watu hao wanafikiri labda wakiolewa na mimi watakuwa wanacheka. Mimi ni mkali. Shauri lao.
Ehe.
Kwa hiyo mimi mwanamke wangu niko proud naye sana. Alafu huaga sitaki kumpimanisha. Yaani mimi huaga sikai nikaangalia nikasema hiki cha huyu labda hii shape au hii rangi angekuwa nayo mwanamke wangu. Yaani sitakaji kulenki hivyo kwa sababu naamini Mungu mimi vitu nilivyomuombaga, nilivyokuwa navitaka mwanamke aina, yaani amenipa kitu hicho. Kwa hiyo mimi mwanamke wangu niko proud naye sana. Kwa hiyo sifikirii kwamba labda kuna siku nitaanza kuhangaika na mwanamke mwingine. Labda huyu vimshinde yeye mwenyewe ndo aone kabisa hawezi kuolewa na mtu wa akili yangu. Ndo mimi hapo nianze kumwambia Mungu sasa lete sample nyingine. Lakini mimi kujipilikisha sasa hivi kwa sababu nitapata wepesi sana kwenye kupata mwanamke, ila kuna siku mtakuta Eliud anatembea kifua wazi Sinza tumemuona. Au wanawake wanapasua vichwa ndugu yangu.
Ndio.
Ha, sio wengine vichwa vyetu vilivyo tu hivi uviongeze mzigo mwingine.
Eh. Mm. Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba yule mwanamke ambaye uliniambia ulimpigia simu kuna robo finali na mama ulimpigia, ndio mpaka leo upo naye.
Niko naye. We are good.
Ya, ni muda gani sasa tangu umeanza mahusiano?
Sasa mahusiano haya huu utakuwa ni anniversary ya 4 sasa. Ya tatu fulani.
Wow.
Yaani kwa kweli nikasema mwaka huu Mungu akifanya mimi inabidi nimuoe. Huwezi kuwa unasherehekea birthday tatu na mtoto wa mtu yuko kwao na kwa ni uharibifu. Sio vizuri. Kwa hiyo Mungu kama akitupa neema, yes, ndio mwanamke ambaye nafikiria naweza kukaa naye.
Hongera sana.
Kwa hiyo Mungu hapo ni Mungu tu atakapoliruhusu then itakuwa safi.
Ni kwa nini sisi hatumjui? Watu wengi wanafahamu kwamba mtu ambaye akiwa kwenye kiwanda chochote ambacho anajulikana, si ndio? Kama wewe kwenye kuchekesha, wanawake huwaga wanatamani kuwa kama wewe ambavyo ulivyo. Yaani mwanaume wangu anafahamika na mimi natamani kufahamika. Kwa nini mwanamke wako hatumfahamu? Na kwa nini labda hujaruhusu yeye kufahamika? Kwa sababu inawezekana yeye atamani, lakini wewe unaweza kuwa unatamani. Kwa nini hujaruhusu yeye kufahamika?
Ya mimi hata kama sijamuoa ila mimi nasemaga ni mwanamke wangu sio wa taifa. Kwa hiyo sasa kitu kama ni changu, yani kile ni kama ni sawa na kitanda na nini, au ni nguo yangu fulani ambayo nikitaka kuvaa nitoke nayo watu wataiona, nikitaka nini. Yaani sijui nilisemeje, ila kila mwanamke anatamani kwamba uambie watu niko na huyu. Lakini mimi kwenye biashara yangu haina impact yoyote. Yaani hata yeye nikimtambulisha hakuna watu watanitaka nije nichekeshe na mke wangu. Yaani hana chochote zaidi ya yeye kuniprovidea mimi, labda kunipa, kunipikia vizuri, niishi vizuri, nipendeze vizuri. Watu wajue kuna mwanamke hapa anapambana kwa ajili. Yaani inabidi akae kwenye ule usemi kwamba kila mwanaume anayepambana nyuma kuna mwanamke. Yeye ndio inabidi akae huko nyuma kwamba anafanya vitu kwa ajili yangu.
Ndio.
Hafanyi ninachokifanya mimi, hayuko kwenye entertainment. Nimlete kwenye entertainment kufanya nini? Unaweza ukawatamanisha. Watu wengine wanakuaga tu na mambo yao, wewe ndio unawaletea wa mwanamke unaona ha. Unajua watu ni wakorofi sana. Mwanamke anaweza kaa yuko peke yake hawamtaki. Akiwa na wewe wanaanza kumtongoza. Sasa mimi sitaki pressure zingine za mambo ya ovyo tu. Yeye kama anataka kuwa mke wangu atakuwa pale ambapo mimi naona hapa hii event na ulazima wa mimi kwenda na wife nitaenda naye. Lakini siwezi kukaa mimi eti huyu ndo mwanamke wangu ili nisaidie nini? Kwamba Tanzania nzima mimi ndo nina mwanamke au nini? Mimi nimechagua maisha hayo, maisha yangu. Unajua hakuna sehemu ambayo udhaifu wa mwanaume unakuwa rahisi kama kwenye familia. Watu wakimjua mke wako ni rahisi sana kukubiti hata kibiashara.
Okay.
Yaani ni rahisi sana kukushambulia wakishaijua familia yako. So mimi nilichagua hayo maisha ya kwamba ninachokimiliki sio lazima taifa likifahamu, sio lazima Tanzania. Na mimi sikuja kwenye comedy na mwanamke kwamba saizi wataniuliza yule partner wako yuko wapi. Na watu sio biashara zao kujua mimi mwanamke wangu. Na kuna wengine unaweza ukawauzi kabisa. Kama sasa huyu tumemjua anaanza kutuletea mke wake ili tufanye naye nini? Watu wanafanya biashara na mimi, ambapo panahitajika, inapotakiwa ili jambo bwana, mtu aliyeoa na waifu, si unajua waifu ninaye, niko proud naye, atapata birthday nitampost, lakini siwezi kumpublish au nimlete eti nimuintroduce kwenye biashara yangu. Yeye hayuko kwenye mfumo ninaofanyia mimi kazi. Angekuwa na yeye labda ni DJ, unasema yeye wife, jamani mtupage vimeo na wife. Yeye anafanya shughuli zingine ambazo hazihusiani na ninachokifanya mimi. Ya nini nimpublish sijui eti nini? Tumewaona wangapi? Wewe mwanamke kama ni wako na yeye ndo anatakiwa hajue kwamba yeye ni wako. Unasikia? Kwa sababu mwenye mamlaka ya kumtangaza mtu kwamba niko naye ni mwanaume. Yaani mimi ndo natakiwa niwaambie watu wewe huyu ndo wife. Sio wife aanze kupambana, anawa-approve watu, mimi ndo mume wangu, atashindwa. Wanaume wanawake hawaogopi hicho. Wangapi wametambulishwa ni waume lakini wanawake ndo kwanza wanawataka kama wako single. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nimtunzie heshima yake, mimi ndo najua nimweke position gani kwamba bwana Nina mke wangu, ukija wewe nina wife. Kwa kumwambia tu nina wife inatosha. Ataanza kuniuliza nimuone nini, anataka kumshonea nguo. Ati nimuone yukoje, wa nini, unataka kumpima nini?
Ndio.
So mimi ndo nitapoona inastahili kusehemu kwenda naye.
Mm.
Sisemi nitapoona inastahili nimposti. Ah, sina haja ya kumposti. Yeye anajua kama familia yake na yangu na majirani na ndugu wanajua huyu ni mke wangu, inatosha. Sio lazima Tanzania yote ijue.
Na unaishi naye hapa Dar es Salaam au yeye yuko Mbeya?
Hapana, yuko Mbeya. Siishi naye. Siishi naye.
Huku kukaa mbali naye kwa muda mrefu labda kunakupa changamoto gani ukiwa hapa?
Sijamuoa. Hakunipi changamoto yoyote kwa sababu hatujaoana. Kwa hiyo ni yeye tu kuvumilia. Kama mimi naweza kukaa bila, yani maisha ninayo yatafuta, hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea labda hata kama tuko kwenye ndoa. Let's say nimepata labda project tunatakiwa tukakae sehemu miezi 5 tunafanya hiyo project, labda tuna shoot series. Sasa kama atashindwa kuvumilia hivi ambavyo nikimuoa, si ndio itakuwa mtu mwingine anakuja kwangu mule na akaa kama kwake. Kwa hiyo inabidi tu kuna mazingira ayazoee tu, ayajue kwamba ndio maana nasema unatakiwa udate na mtu anayejua wewe ni nani, na ndoto yangu mimi haiwezi kubadilishwa kwa sababu yake. Kama mimi najua na race ninayokimbia ni hii hapa, inabidi nikimbie nifanikiwe. Yaani sisi ni tofauti kidogo. Yaani mimi naweza, mimi nikitoa waifu anaolewa. Sio unanielewa?
Mm.
Anaolewa na yule mtu anakuja anaishi kwenye mjengo wangu. Waifu akitoa, mimi waifu anayekuja anakuja tena anataka vitumie vitu vyangu. Kwa hiyo ni beta tu mimi kuwa na vitu vingi, kumtengenezea yeye maisha aje aishi vizuri. Sasa akitaka tugandane tuwe tunaangaliana hivi, basi hiyo itakuwa ni tabu mapema sana. Itakuwa ni tatizo. Analalamika, oh, unajua unakaa sana, mbona bado. Yaani mimi mwenyewe na miss kama mwanamke wangu, na hata sometime ningekaa hivi nini. Unajua wanasema mapenzi ya mbali waga yanaanza kufifia, unajua zile. Sasa yeye ameokoka, mimi nimeokoka. Atajua yeye kama yanafifia vya kwake hivyo. Mimi siwezi kwenda kuvichochea eti nianze kuhangaika. Yaani siwezi kumdanganya. Otherwise nikatishe hiki ninachokipambania. Sasa nitakuwa ni mtu wa ajabu sana. Ni wenyewe msikie blaza amerudi Mbeya kwa sababu ya mwanamke, mtacheka sana najua. Mtasema blaza hatuamini. Yaani mtu mweusi na weusi ule amefuata pisi, ameacha michongo.
Sawa.
Mimi najua na najitambua ninachokifanya. Kazi ipo inakuwa ni kwake yeye. Akiamua aishi kwenye pressure ni yeye, lakini mimi I know nampenda yeye na hilo nalisemaga wazi kabisa. Kwa hiyo mimi sifikiriagi kufika Dar kutafuta mwanamke kwa kweli.
About Bongo TV.